Lakini kwanza nitakupeleka Mombasa ambapo Francis Mtalaki atakuwa anatupasha kuhusiana na kile kioja na kiroja kilichoshuhudiwa cha hawa mabwana wawili kuiba gari tena kujipata wakiwa uchi wa mtindi wakiwa wanacheza mbele ya gari lile linalokisiwa kuwa la wizi, nyoka kichwani. Mtalaki, haya mambo yanashtua sana, yamefanyika kweli ama ni hekaya za Abunuwasi?
Hey, Lofty hapa leo mambo ni kweli kweli, na hapa tulipo basi ndipo eneo ambalo yule mganga au mgenge wa kienyeji ambapo alikuwa anaishi, na kwa sasa basi ndipo tunaelezwa kwamba tulikuwa tumekaa hapa kwa muda wa dakika chache tu tukiambiwa kwamba mpaka atupe ruhusa ya kuweza kuingia ndani. Sasa sijui kama iwapo mpiga picha wetu anaweza kuandamana nasi tuweze kuona, manake tunasikia jogoo wameanza kuwika humu ndani. Wale mabwana walitolewa katika kituo cha polisi cha Bamburi wamekuja nyumbani. Sasa ni vyema basi tuweze kuingia tuone ni kipi kimefanyiwa hapa hivi. Naam, hapa sasa Lofty kama unaweza kuona basi ndio wenyewe hapo ndio wanafanyiwa zile ganga ganga basi waweze kutambulika na kurudi katika hali yao ya kisawa. Na mapema basi huyo mmoja ambaye ni daktari mwenyewe kutoka taifa la Uganda ambaye ni mwenye umri wa miaka 19, lakini yale ambayo ameweza kuyafanya leo katika kaunti hii ya Mombasa, wengi wameshangaa, wengi wameshikwa na bumbuwazi na kuweza kusema la, mambo kama haya yanaweza kufanyika. Inadaiwa kwanza kwamba hao mabwana wawili waliweza kuiba gari siku 5 zilizopita, na huyo basi ndio jogoo labda tulikuwa tunamsikia hapo awali akiwika, sijui kwa fanywani hapa, labda iwapo mpiga picha wetu Edmond Odora anaweza kufanyisha vile majambos na mambos vipo, huenda anafanyiwa, anapewa vitu viwili kutia mdomoni. Na hapo awali kama unaweza kuona zile picha ambazo zimekuwa ikitembea katika mitandao ya kijamii, walikuwa katika uchi wa mnyama, lakini sasa wameweza kuvaa zile nguo walizokuwa nazo na wanafanyiwa mawili matatu hapa. Tumeruhusiwa, lakini baada ya kufanyiwa mambo mawili kwamba ilikuwa ni tupewe ruhusa kamili, na kulingana na vile vijikaratasi ambavyo ninaviona hapa, daktari mwenyewe anasema anaweza kutibu masuala kama vile kushika wezi ambalo ndio limeweza kufanyika hii leo, kama vile wakazi wa kaunti ya Mombasa wameweza kushuhudia majira ya saa 1 pale katika maeneo ya Masters Bamburi, maeneo ambayo ni ya burudani sana Lofty. Pia naona kuna biashara, anasema kwamba anaweza kutibu masuala ya biashara, pia nguvu za kiume na masuala kadha wa kadha. Hii inamaanisha kwamba kama ni nguvu za kiume, kuna wale madada wangependa basi kupata wanaume ambao ni sharobaro kabisa. Huenda basi hapa kuna jibu, lakini yeye daktari mwenyewe ameweza kutuongelesha hapo awali, na wakazi pia wameweza kuruhusiwa kuingia kuweza kushuhudia kile ambacho kinaendelea. Lofty, ndio hizo mambo ya hapa ndani hapa katika eneo hili la Kiembeni hapa katika moja ya nyumba hapa katika kaunti hii ya Mombasa. Jogoo anachinjwa. Haya mambo ndo haya. Oh. Huyo jogoo ndio huyo anapeperuka peperuka Lofty. Jogoo ndio huyo amekwisha katwa kichwa, mpiga picha wapo. Lo, anatufuata hapa. Oh? Anaambiwa atulie, mpaka mimi mwenyewe najipata nikiwa nakimbia. Haya, mganga ndo anamuelekeza, anamwambia atulie. Hayo haya haya ndio mambo haya hapa katika kaunti ya Mombasa. Tunashuhudia mmoja mnyo mzima mzima Lofty. Aha. Aha. Haya, amekwisha tulia vijalisa alivyoelekezwa na daktari huyu. Ni kijana mdogo, anasema mwenye umri wa miaka 19. Lakini kama unavyoona Lofty yale anayofanya, wengi wamebaki wakistaajabu hapa leo. Aha.
Na Mtalaki, asante sana.
Kwa sasa hivi sitasema mengi, nitasema mawili matatu.
Nafikiri tutakuwa tunarudi ku
Sana sana ula naye ninihitaji mimi, naitwa Dr. Taichi. Nambari ya simu yangu ni hiyo hapa. Ukitaka kuniona niko Mombasa, popote ukitaka naweza kufika, ukiniita na kuja na kushughulikia mahali popote huko kwa shida yoyote, iwe ni nini iwe ni nini, kila kitu napambana nacho.
Okay.
Bora uwe kama.